Sisi tumejaribu kuita chaneli hii iweze kuangalia hawa watoto katika namna ya kuweza kusoma na kwa kuhidisha kusoma pasi na kupata tabu na kusoma huko mbele kwa kujielewa wenyewe nini wanachokisoma.
Na leo tumekuja kuangalia siri ya usomaji wao, kwa sababu yani imefikia wakati hata ukiwaandikia neno basi wanaweza kukusomea. Kwa mfano, unaona hapa wameandika al-maftuh, lakini mwanafunzi yoyote ukimwambia hapa pameandikwa nini, moja kwa moja anakusomea bila ya kufundishwa. Sasa hii ni siri na ni mbinu ya kufundishwa, ni mbinu ya kufundisha. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia siri ya mbinu hizi kwa mashehe zetu ambao wanaoongoza chuo hiki cha Ahlul Furqan.
Neno letu linavyosomwa alladhi yasla. Nimejua kama ninasoma hivi kwa sababu nimetajisha alif fatha a lam lam shadda fatha la alla dal kasra dhi alladhi yeseknei alladhi ye fatha ya alladhi ya sad seknes alladhi yas lam alif lam alif fatha la alladhi yasla.
Kama tulivyokwisha kuwasikia wanafunzi namna walivyosoma kwa njia ya kutajisha, na tutaonesha mfano hapa hapa kwenye ubao ili tuangalie vipi wanatajisha kiasi ya kwamba tukidhihirishe ama kukithibitisha kile ambacho tumekizungumza kwamba popote au namna yote utakapomwandikia basi mwanafunzi anaweza akasoma mwenyewe bila kuwa na wasiwasi wote inshallah. Haya, naomba mwanafunzi hapo njoo kidogo tuonyeshe mfano na kuandikia hapa, alafu utuoneshe jinsi gani ya kutajisha.
Wal qamari alif kasra hi wal qamari alif fatha ta wal qamari idza fatha ta wal qamari idza ta lam alif fatha la wal qamari idza tala.
A lam saknel al he fatha ha al ha mim saknem alham dal alif dal dal alif dhamma du alhamdu alif lam lam alif shadda fatha la alhamdulillah he kasla hi alhamdulillahi.
Tumeona namna gani eh? Hizi nyingine wanakuwa hazitajishi baadhi ya usomaji ule tuliozungumza wa kizamani. Kwa mfano kama hapa lillahi, umeona wengine husema lam kasrali lam fatahala, basi imekwisha. Lakini kuna shada inakuwa inasaudiwa mara nyingi, na kuna hii alif iliyosimama ambayo inaitwa ni nasba asili yake. Hii inachukua nafasi mbili, inachukua nafasi kwamba ni alif na vile vile ni fatha. Baadhi ya misafu wanaandika kama hivyo. Kwa hiyo kwa mfano namna usomaji inakuwa lam kasra li, lam alif shada fatha inarudia hapa hapa, ingawa fatha haionekani, wengine wanadhihirisha. Kwa hiyo kwa kusema lam kasra li, lam alif shadda fatha la, lillah he kasra hi, lillahi. Hii ndio namna ambayo ilikuwa ni sahihi katika utajishaji. Tutataka mwanafunzi mmoja aje atumalizie, tupe mfano vile vile, maneno yalikuwa mepesi tu. Nitaandika hapa. Mwanafunzi tafadhali, maneno haya ambayo nimeandika hapa mimi siyajui, kwa hiyo utakuja kutujulisha kidogo, ndio tusaidie hapa tuone jinsi gani umefahamu.
Fatha ka dal sakinadi kade alif fatha a kade a fe seknef kade af lam fatha la kade af la he fatha ha kade af laha mim fatha ma kade af laha.
Waw
Wa alif lam shadda asha washa mim seknem washam sin kasra si washamsi wa fatha wa washamsi wa dhamma bu washamsi wa bu he alif fatha ha washamsi wa duha he alif fatha ha washamsi wa duhaha wa fatha wa alif lam seknem wal kaf fatha ka wal qa mim fatha ma wal qama Re fatha ri, wal qamari, alif fatha i, wal qamari, dal alif fatha da,
sin kasra he alif fathah wa